Imekuwa ni mara nyingine tena baada ya maneno maneno kuendelea kuzungumzwa sana na matukio makubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpiga nayo Zuchu, kwamba Diamond na Zuchu wameoana, hilo liko wazi, lakini bado kwa kuwa Diamond Platnumz ni superstar na anaendelea kuwa mkubwa na kila siku star unaongezeka, idadi kubwa ya toto za mjini pisikali zinazidi kumiminika kwa upande wake. So Diamond Platnumz yeye anachokifanya ni kupita nazo tu kama kawaida, japokuwa imekuwa ni ngumu kwa star kama Diamond kujizuia sometimes, lakini ndio hivyo inatokea. Sasa mama yake na Zuchu Bi Khadija Kopa, malkia wa taarabu, nguli wa mipasho, amezungumza mengi sana na amekasirishwa kwa vitendo ambavyo vimekuwa vikitokea mitandaoni. Watu wengi wamekuwa wakimshtumu mama Khadija Kopa, kwa nini bwana imekuwa Diamond amekithiri alafu hatoi neno lolote, watu wanataka kusikia maneno kutoka kwake. Sasa Khadija Kopa ameona uvumilivu umemshinda, ameamua kufunguka kila kitu, yani ule uvumilivu aliokuwa akiuweka kama mama, sasa kuna muda unakuwa unafika unauma na unamuumiza, na ni lazima aweze kuongea kama mzazi ili kuweka sawa. Mama Khadija Kopa, inavyosemekana ama tunavyojua kivyovyote vile, lazima familia ziwe zinakaa zinazungumza, lakini mara nyingi yeye sio mtu wa kuja mitandaoni kuongea mara kwa mara, kwa sababu hata hizo interviews huwa anazifanya mara moja moja sana pale ambapo inatokea, kwa sababu sio mtu wa kufanya interview sana. Sasa anapofanya interview basi huwa anazungumza mambo mazito kweli kweli. Amezungumza kuhusiana na Diamond kuhusu kumuoa Zuchu na akaongea kuhusiana na yale ambayo waliweza kupatana, jinsi ambavyo alizokuwa akizungumza kwa kusema kwamba kama Diamond amemchoka mtoto wake basi ni bora aseme, lakini sio kwa matukio ambayo amekuwa akimpiga nayo Zuchu. Zuchu amekuwa akivumilia mara nyingi sana. Kuna matukio pamoja na heka heka ambazo tumekuwa tukiziona mitandaoni zikiweza kutokea, Diamond Platnumz akimpiga Zuchu na matukio mazito. Mara utasikia kuna piskali moja imeibuka inamvizia vizia Diamond ama inaongelea kuhusiana na habari za Diamond, wengine wakidai kwamba walikuwa ni ma-ex wa Diamond Platnumz. Hayo yote yamekuwa yakimuumiza sana Zuchu na yamekuwa yakimuweka katika fungu la maumivu sana Zuchu, lakini anaonekana kuvumilia. Muda mwingine Zuchu alionekana kubeba mabegi yake na kutimkia kwao. Tuliweza kuishuhudia hii kipindi kile ambapo Zuchu alikasirika na tukaambiwa aliweza kuvunja vitu mbalimbali na kuharibu baadhi ya vitu vya Diamond Platnumz, na baadaye tukasikia kwamba Zuchu bwana na Diamond wameweza kuyasuluhisha na kuyaweka sawa, kwa sababu hawa ni wanandoa bwana, sio tu wapendanao bali wako kwenye pingu za maisha, yani wamefanya harusi kabisa. So sio rahisi rahisi watu kuweza kuachana ikiwa tayari wamekwisha oana. Sasa mama Zuchu ameongea na kusema mengi sana kuhusiana na vile ambavyo Diamond amekuwa akimfanyia mwanaye, hasa matukio ya wazi wazi kabisa ambayo mashabiki wamekuwa wakiyashuhudia pia mitandaoni. Hii ni dharau kubwa sana na sio nidhamu nzuri haswa kwa wanandoa, jambo ambalo Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi pia siku hizi kutolifanya, lakini kwa matukio ambayo Diamond amemfanyia Zuchu yameonekana kumuumiza sana bibi Zuchu na hapendezwi nayo kabisa, na anazidi kumwambia kila siku na kumwelekeza Diamond Platnumz aachane na matukio yasiyokuwa na msingi. So mama Khadija Kopa ameongea kwa uchungu mzito sana kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo hapendi na hataki kuona wakiendelea kugombana Diamond na Zuchu. Ni bora hata mmojawapo kama atashindwa amwambie mwenzake, mambo mengine yaendelee, maisha bado yanasonga mbele, yanahitaji vitu vingi sana. So sio vizuri kupotezeana muda. Lakini kwa upande wa Diamond tunafahamu anampenda sana mke wake Zuchu, isipokuwa ustaa wake ndio umekuwa ukimweka katika hatari ya kuwa na wanawake wengi. Unajua tena ukishakuwa star mkubwa lazima bebes mamama waje, na yote hii ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amejichagulia kazi yake ya kisanaa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usipitwe na habari.